Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuitumia misikiti kwa ajili ya kupata elimu itakayowawezesha kutekeleza vyema ibada zao. Rais Mwinyi ameyasema hayo katika ufunguzi wa msikiti wa Mohammed bin Ahmed bin Al-Jofair uliopo Chuini, wilaya ya Magharibi A, Unguja, katika hafla iliyokwenda sambamba na ibada ya sala ya Ijumaa. Amesema baada ya kukamilika kwa ujenzi wa msikiti huo, Waislamu wana wajibu wa kuwa na madrasa itakayowawezesha waumini kupata elimu ya dini na kufanya ibada kwa usahihi.
Tumekumbushwa vile vile wajibu wetu sisi sasa waumini katika misikiti hii, na hapa napenda niseme mawili. La kwanza, ibada. Ndugu zangu, msikiti umeshakuwa upo mkubwa, mzuri, wa kutosha, una mafeni. Hakuna sababu kwa nini swala zinaposaliwa basi kuwe kuna safu moja au nusu safu. Kwa kweli itakuwa hatujatenda haki. Mwenyezi Mungu ametaka tumwabudu, na tunapopata misikiti kama hii tuna wajibu sote kumwabudu kwa wingi, tuje hapa tufanye ibada kama tunavyotakiwa na dini yetu.
Dr. Mwinyi aliahidi kuchangia ununuzi na upatikanaji wa eneo kwa ajili ya ujenzi wa madrasa hiyo. Aidha, aliwataka waumini kuutendea haki msikiti huo kwa kushiriki kwa wingi kwenye ibada na kuondokana na utamaduni wa kusubiri hadi siku za Ijumaa au mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhaji Mwinyi aliwashauri waumini wa msikiti huo kuwa na utaratibu utakaowawezesha kupata mapato kwa ajili ya matumizi ya msikiti pamoja na kuwasaidia mashekh au maimamu wanaowaongoza. Alitumia fursa hiyo kuwataka Waislamu kuutunza msikiti huo ili uendelee kuwa bora na wenye kupendeza kwa kipindi kirefu kijacho.
La pili ni kuutunza, nayo yamezungumzwa hapa. Tuna wajibu wa kuutunza msikiti huu. Kwa bahati mbaya sana hatuna utamaduni wa kutunza vitu vinavyojengwa vikawa vipya kama hivi. Ningependa baada ya muda, inshallah tujalie hata Ramadhani inayokuja, basi tukija hapa kuswali tarawehe tuukute huko kama ulivyo hivi sasa, isiwe tena kila kitu kishaharibika. Wajibu huo tunao sisi sasa waumini, waliotujengea wamekamilisha jukumu lao, waumini tuna wajibu wa kuutunza msikiti huu. Kwa hivyo kama kuna utaratibu wa kutoa michango, iwe kila siku baada ya swala au iwe kila Ijumaa au vyovyote vile mlivyojipangia, basi tuwe wepesi tuweze kupata fedha za kuutunza msikiti. Tusaidie michango kwa ajili ya kujenga madrasa ya watoto wetu katika eneo hili, na nadhani wamesema inahitajika shilingi milioni 7. Basi na mimi kama muumini mwenzenu nichukue fursa hii niseme na mimi nitachangia sasa, baada ya wenzetu kujenga msikiti, basi hilo la madrasa hiyo milioni 7 nitaichangia mimi inshallah.
Katika hatua nyingine, katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume alisisitiza umuhimu wa Waislamu kuimarisha misikiti kwa kufanya usafi ili kuiwezesha kubaki katika ubora wake, na akabainisha hatua hiyo kuwa ni malipo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kama inaonekana si kazi kubwa sana, lakini kuimarisha msikiti moja ni kufanya usafi. Leo mafeni haya isije baada ya miezi 6 feni linaanza kupiga kelele, baba hatujaimarisha msikiti. Baada ya miezi 6 swichi zimeanza kukaa upande nyingine, mifereji imeshaanza kukatika, kule vioni hata hakutambulikani. Tuimarishe msikiti katika sura hiyo, ubaki katika hali yake hivi hivi.
Mapema, khatibu wa sala hiyo ya Ijumaa Sheikh Rashid Salim alisema misikiti ipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hivyo akawakumbusha Waislamu jukumu la kuutumia vyema kwa ibada na kuepuka vitendo vyote vya kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kadhalika, jambo la pili ambalo kwamba analiridhia Allah, wala tushriku bihi shay'an, wala musimshirikishe Allah na chochote. Kwa maana katika ibada zenu asishirikishwe Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni hasara kukuta kama yanayojitokeza baadhi ya sehemu, kuja kukuta kwamba unaambua msikiti ule pale imamu fulani umemshinda, kwa sababu akienda alfajiri asubuhi, akifika kibla anasikia komba analia. Hizo itakuwa komba haswali.
Itakuwa ni mambo katika masala ya shirki na katika mambo ambayo hayapendi Allah subhanahu wa ta'ala. Au imamu kaenda chini ya msala wa imamu imekutikana hirizi, hakadha. Haya mambo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Ibada ibadu ani shirki, tumwabudu, tujieke mbali na shirki.
Msikiti huo wa Mohammed bin Ahmed bin Al-Jofair wenye uwezo wa kuswaliwa waumini 600 kwa wakati mmoja, ujenzi wake ulianza mwaka 2018 kupitia kwa wafadhili na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 160 hadi kukamilika kwake.